Kenya Alliance wamesutwa vikali kwa kuanza kampeni za mapema nchini katika ziara yao wanayoendesha katika maeneo tofauti nchini. Akizungumza katika hafla ya kutoa pesa za ufadhili kwa makundi ya akina mama na vijana huko Mwala, mbunge wa Mwala Vincent Musyoka ametaja kampeni za viongozi hao inayoongozwa na Raila Odinga kama zisizo na umuhimu wowote kwa wananchi. Vincent Musyoka amesema kwamba kampeni hizo hazitoi suluhu yoyote katika kudhibiti gharama ya juu ya maisha. Katika hafla hiyo, makundi ya kina mama na vijana walipokea mikopo ya zaidi ya shilingi milioni 3.5 kuanzisha biashara na kujiendelesha kimaisha.
Pesa ambayo inakolektiwa na hata hiyo kama itaenda kusaidia hii mpango ya universal healthcare. Wakati yule mtu wa chini pale ataambiwa badala ya kulipa 500 lipa 100, lipa 200 na upate NHIF services, ndio watarealize hiyo pesa, kwa sababu serikali hakuna mahali ingine inatoa pesa, ilikuwa inatoka kwa hiyo housing levy wenyewe walikuwa wanaambiwa, na hii story ingine ya porojo. So I want to advise the opposition leaders, please be objective. Wacha maneno ya shortcuts. Mutadanganyana kwa Wakenya na soon the people will come to realize the truth and you will lose as usual. Right now it is not time for too much politicking. Kuna wengine maona wanasema ati president anapiga siasa kwa sababu anatembea. Atapiga siasa aje na katiba yake empowers him to work for his people. Who are his people? His people are in every village in Kenya. He has to traverse the entire country. He has to work. He has to witness the projects. He has to supervise these things. He has to look at them. So yeye ako na capacity ya kutembea kama kiongozi kwa sababu ako na kazi anafanya. Hawa wengine wanatembea kufanya nini? Na saa hizi kuna miaka 4 kabla ya siasa. Si hata watakuwa wame nini? Along the way watakuwa na nguvu imebaki. In other words, the visit to Meru and the rest to us is inconsequential and total waste of time.
Na mwanaume mwenye